Wamekuja hapa kupata elimu zaidi ili kupata uelewa wa mabadiliko ya sheria yaliyotokea 2018, mwaka 2018, lakini pia mabadiliko ya sheria yaliyotokea mwaka jana, mwaka 2022, ili askari wetu wanaohudumia askari wanadai mafao waweze kupata uelewa na kuwaelimisha askari wenzao kule mikoani na wilayani. Sisi hapa ili dawati la mafao likishapata uelewa na elimu ya mafao wataweza kujibu kero au changamoto wanazoziulizwa na askari wetu kule kuhusu stahiki mbalimbali za mafao ya kustaafu. Wito wangu kwa hawa maofisa na askari walioko katika dawati hili la mafao, ni vema watumie hizi siku mbili, na tarehe 5 leo na tarehe 6 kesho, kuzingatia hii semina ya PSSF, lakini pia watoe changamoto mbalimbali wanazozipata kupitia askari wanaodai mafao.
Lengo la mfuko haswa ni ile swala zima tu la kutoa elimu kwa wanachama wake. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya hapa, tutajadiliana nao, lakini vile vile kupata mrejesho kutoka kwa jeshi la polisi kama mdau wetu, ili tuweze kuona tunakutana wapi, tuweze kuona huduma zetu tunaziboresha vipi, lakini changamoto gani wanakutana nazo wao kama jeshi la polisi kwenye kupata huduma ya mfuko wa PSSF. Kwa hiyo hicho haswa ndicho ambacho tumekilenga katika kikao hiki cha siku mbili, na matarajio yangu baada ya semina hii ni kwamba huduma ziboreke. Huduma ziboreke, wale wanaohudumia wenyewe upande wa utawala au upande wa fidia kama wanavyoita wenyewe kwenye jeshi la polisi, basi waweze kuwa na uweledi zaidi kwenye masuala mazima ya hifadhi ya jamii, na hili linatusaidia sisi kama mfuko, kwa sababu wao wanapokuwa wanaelewa maana yake hata vitu wanavyoleta kwenye mfuko vinakuwa havina tena nenda rudi, kwa sababu watakwenda vitu ambavyo tayari kama mahitaji yanavyotaka, kama sheria zinavyohitaji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.